Hivi huo muungano ni muungano gani kwamba mmoja katika mshirika katika muungano hana sauti katika kuamua sheria za muungano?
Lakini mheshimiwa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muungano huu ni wa kupigiwa mfano.
Ndio mfano wake ndio huu kwamba una muungano ambao mmoja katika washirika wa muungano hana sauti katika kutunga sheria. Hiyo si mfano. Maana mimi sijui kama kuna muungano wa namna unaofanana na huu tena. Lakini la pili, mnapoamua sera za muungano, mambo yale ya muungano mmekubaliana, kwa nini mmoja katika washirika ndio aamue? Mnapoamua wewe sasa, haya ni mambo yetu ya pamoja, nani ayaendeshe? Kwa nini mmoja ndio awe na sauti, mwingine hana sauti katika kumchagua huyu atakayeongoza haya mambo ya muungano? Sasa huyu kama nyinyi hamumchagua, kwa mfano leo tunapochagua rais wa muungano, hana haja ya kuja kupiga kampeni Zanzibar, hana haja ya kupiga ya kupata kura za Zanzibar, kwa sababu anapitishwa kwa simple majority. Simple majority maana zinamtosha kura za Tanzania bara.
Lakini uliwahi kunukuliwa ukisema kwamba hakuna mkataba mbovu kama mkataba muungano, na kuna baadhi ya watu ambao walikulaumu wakisema kwamba wewe ni kiongozi mkubwa katika serikali, pengine kauli hii ni ya kuogofya.
Sasa yes,
Ulikuwa unamaanisha nini hasa ukisema hivyo?
anayeogopa atakuwa anaogopa kitu ambacho hakijui. Maana unaweza kuona hata nyoka hapa wa plastiki kama umjui ukamwogopa. Sasa na mwingine naye anaweza kama aliogopa kauli hii, huyu hajui kwamba huo mkataba wa muungano na muungano wenyewe kama hivi ulivyo, huo ndio wa kuogopa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu unaweza kuwa sababu ya muungano wenyewe kuvunjika. Huu unaweza kuwa sababu ya muungano wenyewe tukapata vurugu. Huu muungano wenyewe unaweza kuingia misukosuko kwa sababu ya huu mkataba wa muungano. Kwa nini nasema ni mbovu? Kwa sababu ndio umejenga misingi hii inayozungumza kwamba unakuwaje wewe na mkataba kwamba pande mbili mnaingia kwenye ushirika, lakini eti mnapoamua kanuni za kuendesha mambo yenu hayo ya muungano ni mmoja tu ndo anaamua. Sasa hivi kweli huo ndo mkataba uko sahihi? Mnapoamua policy za muungano mmoja ndo ana mamlaka ya ku. Na mnapoamua hata nani awe kiongozi wa mambo ya muungano ni mmoja ndo anaamua. Rasilimali za muungano zinatumika pamoja. Sasa leo unapokuwa kiongozi ukawa haya hutaki kuyasema, hutaki kuambia wananchi ukweli, mimi nadhani wewe ndio kiongozi wa kuogopa, sio kiongozi ambaye anakuwa mkweli kwa madhumuni ya kwamba haya tuyapatie ufumbuzi.